Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Usiku wa leo imefanyika premiere ya video ya wimbo kwake Barnaba ambao ameshirikiana na Nandy unaoitwa Tamu. Na video hii imepremiwa katika chimbo jipya ambalo Nandy lilifungua hivi karibuni kwa ajili ya watu kula bata, yani kunywa, kucheza mziki pamoja na kula misosi mikali na vitu vingine mbalimbali. Sasa katika usiku huo walialika mastaa mbalimbali ambao na wao walipata nafasi ya kuja kutazama kwa mara ya kwanza video hiyo. Na miongoni mwa watu maarufu waliokuwepo ni pamoja na msanii Whozu, lakini pia msanii wa Singeli Meja Kunta naye pia alikuwepo. Sasa utakumbuka wawili hao kwenye mitandao walihusishanishwa kwamba huenda wakawa na tofauti kutokana na kwamba Meja Kunta alitoka kimapenzi na mwanamke ambaye Whozu alizaa naye ambaye si mwingine bali ni Tunda, na hii ikiwa ni muda mfupi tu baada ya Whozu kuachana na Tunda. Sasa haya yote yakayapo sana kwenye headlines, watu wakawa wanahisi hawana tofauti ya kwamba Whozu na Meja wanaweza wasije kuongea, Whozu na Meja watakuwa na maindiana na vitu vingine vingi. Sasa kwenye shughuli hii Whozu bana na Meja wakakutana. Na wengi wakawa wanafikiri ingekuwa ni mikausho mikali, yani wangechuniana bila kusalimiana, yani kila mtu angekuwa na maisha zake, lakini ikawa tofauti, kwani Meja aliinuka, Whozu akamsalimia Meja na wakakumbatiana, kitu fulani ambacho kikafanya watu wakapiga sana shangwe, ili kuonyesha hawa hawana tofauti. Hebu itazame hii video hapa ya namna ambavyo Whozu pamoja na Meja Kunta wameonyesha wazi wazi ya kuwa wao hawana tofauti yoyote.
Wanamwita si baba akiwa inabidi siti yake bana, siti ya Whozu hiyo karibu na Meja hapo.